Tunafikiria pia katika zile 4% ambazo fedha zimekuwa zikitoka kila mwaka. Ukiangalia kwa wastani za fedha tangu kuanza kutolewa fedha hizi, Msaki nadhani atakuwa anakumbuka, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kuanzia mwaka 2017. Lakini mpaka leo fedha kwenye halmashauri, mapato yale own source, fedha za ndani zinatengwa 4% kwa ajili ya wanawake, 4% kwa ajili ya vijana na 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa wastani wa miaka yote ukiangalia wastani wa zaidi hapo ni si chini ya bilioni 100 katika kila mwaka zimekuwa zikitolewa. Sasa ni plus or minus. Lakini katika fedha hizi tunataka kuangalia vikundi vingapi ambavyo fedha hizi zimewafikia walengwa. Ni jambo jingine la kupita kote na kuweza kuhakiki na kuangalia kwamba vikundi viwepo na viwe hai na kweli viwe vinaenda katika kuzalisha, kuliko kuishia mahakamani, kuliko vijana hawa kuwapa fedha na mwisho wa siku hawazalishi. Maanake tunataka kuangalia monitoring and evaluation chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Katibu Mkuu amekwisha kuanza kuweka mpango, lakini pia TAMISEMI, ili kuweza kuhakikisha fedha zinazotolewa na serikali zinaleta tija. Tuone kweli vijana wanapewa fedha hizi na tuone wananyanyuka kiuchumi. Kwa hiyo ni wajibu ambao tunao. Sasa wastani wa bilioni 100 ambao serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan inatoa kila mwaka, maana yake ni kwamba ni revolving fund. Fedha hii ikishatolewa watapewa vikundi, na wakishapewa tunategemea wazalishe waweze kufanya marejesho ili fedha zinazorejeshwa ziwasaidie wengine pia kuja kukopa. Na vikundi vitakavyofanya vizuri zaidi wamekuwa stable sasa kiuchumi na kwamba mtaji wao umekuwa, tunatarajia wale waendelee na ikiwezekana hata wasirudi kukopa tena kwa sababu watakuwa wameshakuwa wameimarika. Kwa hiyo fedha hizi ni revolving, lakini tunategemea pia zipo fedha nyingine za mfuko wa maendeleo ya vijana ambazo zinatolewa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Vivyo hivyo zinatolewa kwenye halmashauri na tunazikabidhi halmashauri katika kuongezea kwenye zile mfumo ule wa 442 kwa vikundi ambavyo vimefanya vizuri zaidi. Lakini changamoto ni kwamba wakati mwingine marejesho sio mazuri sana. Natambua huwa kuna changamoto katika uanzishaji wa vikundi, lakini niwasihi na kutumia rai pia hii kwamba vijana wenzangu, tunapopewa fedha hizi tujitahidi sana katika kuzitumia vizuri na kuwekeza sehemu ambayo itakuwa na faida. Tuwatumie wataalamu wetu watushauri vizuri, na wataalamu tusikae ofisini, twendeni kwenye vikundi vya vijana wakati wanakabiliwa na changamoto, kabla hawajala hasara, washauriwe vizuri na kwa usahihi ili wasije wakapata hasara. Kwa hiyo kwa sababu fedha hizi pia zina katika mwongozo wake na maboresho ambayo tumekwisha kuanza kuyafanya pamoja na sera ya maendeleo ya vijana na maboresho ya mwongozo wa utoaji wa fedha hizi, kuna zaidi ya asilimia pale nadhani kama ni kama shilingi milioni 150 kwa mfuko wa maendeleo ya vijana ambao ni kwa ajili ya monitoring and evaluation pamoja na uratibu. Fedha hizi zitumike vizuri sasa kwenda huko kwenye halmashauri mpaka ngazi za vijiji, tuone zikiwasaidia vijana na tuone zikiwasaidia wanawake pamoja na watu wenye ulemavu.